Ulipo jioni njema mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN leo siku ya Jumatatu ikiwa ni tarehe 14 mwezi Agosti, mwezi Oktoba kumradhi, mwaka 2013.
Mtazamaji, ni siku ambayo serikali imetoa msimamo mpya kuhusiana na mjadala unaoendelea wa iwapo au la Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuhudhuria vikao katika mahakama ya ICC. Nako ICC, shahidi wa tatu katika kesi dhidi ya naibu Rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang ameingia kizimbani.
Mtazamaji, hizi ni baadhi tu ya taarifa ikiwemo taarifa ya kupunguza kama kupungua kwa bei ya mafuta, bila shaka tukitarajia kwamba gharama ya maisha pia huenda ikaenda chini, hususan katika mwezi huu tulionao hadi katikati ya mwezi ujao. Wacha tupate vidokezo zaidi.
The minute that he was elected into office, they stopped being personal problems. They first became national problems and eventually regional problems.
Jinamizi la ICC halimwathiri Rais Uhuru Kenyatta binafsi bali Kenya nzima kama taifa, asema Waziri Amina Mohamed.
Napendelea hii maziwa kwa sababu ya ni rahisi nikilinganisha na maziwa ya pakiti.
Wakenya wengi walazimika kutumia bidhaa kwa vipimo kutokana na hali ngumu ya maisha.
Mimi nina umaarufu wa kisiasa, ndio. Nina umaarufu wangu unaovutia kwa ajili ya utendaji, sio visa kama hivi za uchawi ambao mama anataka kunihusisha na kwazo.
Mbunge wa zamani Omingo Magara akana kuhusika na shehena iliyokuwa na masanamu ya kiajabu.
Timu ya magereza ya volleyball inatarajiwa nchini hii leo, huku hatma ya kocha wa timu hiyo David Lung'aho ikisalia kitendawili.
Mtazamaji, taarifa za KTN leo zinaanza sasa. Japo walitoa ahadi kuwa kesi katika mahakama ya ICC ni mzigo ambao atakaoubeba yeye mwenyewe binafsi, basi jueni kuwa mambo yalibadilika, hususan pale alipotwikwa jukumu la kuongoza taifa la Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, huu ndio msimamo wa hivi karibuni kutoka kwa serikali kuhusiana na mjadala ambao unaoendelea iwapo au la Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuhudhuria vikao katika mahakama ya ICC.
Waziri wa mambo ya nje Amina Mohamed amesema Kenya inaunga mkono msimamo uliotolewa na Jumuiya ya Afrika kuhusiana na swala hili, akisema kwamba vikao vya kusikiliza kesi dhidi ya Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto vinapaswa kusitishwa hadi jumuiya ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litoe uamuzi wake. Lakini je, taratibu za kuwasilisha ombi mbele ya baraza hili na hadi pale uamuzi utakapotolewa huwa ni ipi? Mahmoud Muhammad na maelezo zaidi.
The minute that he was elected into office, they stopped being personal problems. They first became national problems and eventually regional problems. And that is true of any sitting head of state on the continent and beyond.
Ni matamshi ya waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed, matamshi yaliyojiri siku moja tu baada ya muungano wa mataifa ya Afrika kuafikia kuwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutohudhuria vikao vya ICC. Waziri Amina akisisitiza kuwa ombi la kuahirishwa kwa kesi ya Uhuru ina msingi katika sheria za mkarama wa Roma uliobuni mahakama ya ICC.
The Security Council, we hasn't been approached. The paperwork is being processed. When the paperwork is ready, it will go to the Security Council. I respect this council. I want the council to take its time and consider this request.
Tayari bunge la Uingereza limeunga mkono pendekezo la kuahirishwa kwa kesi ya Rais Uhuru kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa pendekezo hili la Umoja wa Afrika, bunge la Uingereza na taifa la Kenya kufanikiwa, lazima wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa uamuzi wao kuhusu kuunga mkono au kupinga kesi za jinai kuendelezwa nchini Uholanzi. Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama linajumlisha wanachama wa kudumu watano, ikiwemo mataifa ya Uchina, Urusi, Ufaransa, Uingereza na Marekani. Mataifa ya Ufaransa na Uingereza yanasubiriwa kutoa uamuzi wao, huku Marekani ikidhihirisha wazi kudinda kuunga azimio la Kenya kuondoa kesi zake katika mahakama ya ICC.
Habari njema ni kuwa mataifa ya Uchina na Urusi yameonyesha nia ya kuunga mkono azimio la Kenya kuzirejesha kesi hizo humu nchini.
If he refuses to go and this withdrawal happens, but Ruto is still at The Hague, because that's where he is right now, the chances of locking him up there are very high.
Wakenya wamesalia kujiuliza maswali chungu nzima kuhusiana na suala hili tata, hasa ikizingatiwa matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuteuliwa kuwa rais kusema kuwa kesi dhidi yake ni mzigo wake binafsi na haina uhusiano wowote na Kenya.
Ikiwa hataenda. Ukweli ni kwamba uhusiano wetu kama Kenya na nchi fulani, si zote, utadhorota.
Huku uamuzi huo ukitarajiwa, mwelekeo kuhusu hatma ya Rais Uhuru utabainika wazi pindi atakapopata jibu kutoka kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au tarehe 12 mwezi ujao kesi yake itakapotarajiwa kung'oa nanga. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kwingineko, mtazamaji, shahidi watatu katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang amedai kuwa chama cha ODM ndicho ambacho kilichochea uhasama wa siasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kwa kuwashambulia mahasimu wao wa kisiasa katika maeneo ya Rift Valley. Shahidi huyo ambaye alielezea mahakama kuwa alimfanyia kampeni rais aliondoka Mwai Kibaki kupitia kundi la Warembo na Kibaki jijini Eldoret mwaka 2006. Shahidi huyo alidai kuwa maeneo kadhaa ya Rift Valley yalitengwa chama hicho na yeyote ambaye angedhubutu kupiga guu basi angeshambuliwa na wafuasi wa chama hicho ambao walikuwa wameweka vizuizi barabarani. Miongoni mwa maeneo ambayo aliyodai yalikuwa yamepigwa marufuku kwa vyama vya kisiasa kando na ODM ni Cheptiret, Langas, Kimumu na Sinai ambako alidai walishambuliwa kwa mawe na nyundo walipojaribu kuendesha kampeni za muungano wa PNU. Vilevile alidai baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 madai yaliibuka kwamba chama cha PNU kilikuwa kimeiba na kuficha vijisanduku vya kura katika kampuni ya Brookside Dairy, ndio ambayo yalioibua uhasama zaidi. Mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta vile vile mapema hii leo aliweza kusafiri na kuelekea maeneo ya Nanyuki ambako amesema kuwa swala la usalama na utulivu humu nchini ni mambo mawili muhimu ambayo yatakayofanya taifa kusonga mbele na kuimarika kulingana na ile ruwaza ya mwaka 2030. Akizungumza katika sherehe za jeshi la KDF katika kambi ya jeshi la Laikipia mjini Nanyuki, Rais Kenyatta pamoja na viongozi wakuu wa usalama waliohakikishia Wakenya usalama hata kuahidi kupambana na wanaoitishia serikali. Ilikuwa ni sherehe ya pili ya kuadhimisha siku ya wanajeshi wa KDF ambazo zilifanyika katika baadhi ya kambi za wanajeshi nchini, kilele chake zikiwa katika kambi ya jeshi la angani ya Laikipia mjini Nanyuki. Rais Uhuru Kenyatta aliwasili na kulakiwa na wakuu wa vitengo vyote vya wanajeshi nchini kisha kukagua gwaride la heshima kabla ya kuweka shada la maua katika mnara huu wa ukumbusho. Wanajeshi wa vitengo mbalimbali baadaye walioburudisha wageni wa heshima waliofika kwenye sherehe hizi ambazo pia zilihudhuriwa na jamaa na familia za wanajeshi hao. Kwenye hotuba zao, Rais Kenyatta alisisitiza ile hoja ya serikali kuwalinda wananchi wake na kutocheza na wanaopania kuleta mtafaruku sehemu mbalimbali nchini.
Just like terrorism and other forms of aggression, inefficiency, incompetence, and corruption are massive threats to our integrity as a society. As a nation, we must embrace integrity and fight corruption with the resolve required to combat terrorism.
Ni maoni yaliyoungwa mkono na viongozi wakuu wa idara ya ulinzi katika sherehe hizi.
Poignant in our minds is the memory of our five gallant soldiers who, together with other brave Kenyans, perished during the attack on the Westgate Mall. We condole with their families and loved ones and humbly appreciate and honor their sacrifice in the preservation of our liberty and nationhood.
There is need for the public to appreciate that security is a collective responsibility.
Sherehe hizo huandaliwa kila mwaka ili kuzikumbuka juhudi za wanajeshi katika ulinzi wa kitaifa.
Tukiingia katika ulingo wa siasa ni kwamba wagombeaji wanaofanya kampeni na kutarajiwa kuteuliwa kuchukua viti tofauti vya siasa katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa kufanyika siku mbili zijazo waliendeleza kampeni zao katika maeneo ya Siaya, Kibwezi na Matungulu. Hata hivyo, Musikari Kombo tayari ameidhinishwa na chama cha New Ford Kenya kama mgombeaji wa kiti cha useneta katika kampeni hizo eneo la Bungoma. Kombo aliidhinishwa na kiongozi wa chama hicho Eugene Wamalwa hii leo aliposema kwamba atanyakua kiti hicho cha useneta kwa kaunti ya Bungoma. Siku ya Alhamisi ndipo ambapo uchaguzi mdogo huu utakapoandaliwa baada ya viti tofauti vya siasa kusalia wazi baada ya kesi dhidi ya wanasiasa walioshindwa uchaguzi uliokamilika kufikishwa mahakamani na wapinzani wao wakuu na uteuzi wao kutupiliwa mbali na majaji kwa madai ya kwamba palikuwa na udanganyifu dhidi ya uteuzi wao.
And the point. Ladies and gentlemen, sisi hatuna maneno mengi leo. That is the point we want to tell us. Do you endorse the Honorable Musikari Kombo as the new Ford Kenya candidate for the Munasema Kombo afanye nini? Kombo! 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 Kombo!
Na mtazamaji, tukiwa bado katika suala hili, hebu tuangalie jinsi matayarisho yalivyo kuhusiana na uchaguzi mdogo utakaofanyika katika muda wa siku mbili zijazo. Kwa ujumla tunaona kwamba takriban shilingi milioni 340 ndizo zinatarajiwa kutumika katika chaguzi ndogo zitakazofanyika katika maeneo matatu na wadi 4 katika siku mbili zijazo. Maafisa 1500 tayari wametumwa katika kaunti ya Siaya kudumisha usalama wakati uchaguzi huu utakuwa ukifanyika. Je, wagombezi ni kina nani katika kaunti ya Siaya? Amos Rasanga wa ODM ndiye anayegombea kiti cha ugavana kaunti hii, na Onyango Wilson Ouma ndiye mgombea mwenza wake katika kiti hiki. Oduol William Odhiambo naye kupitia chama cha NAPK pia anawania kiti hiki na mgombea mwenza wake ni Winja Noah Migundo ambaye ni mgombea mwenza wake. Winja Masi Kunradhi ndiye mgombea mwenza wake. Mwingine anayewania kiti hiki ni Musimba Patrick Mweu katika kiti cha eneo bunge la Kibwezi, na Kalembe Ndile pia anawania kiti hiki kwa tiketi ya chama cha TIP, na Kisimbi Juliani Mumo kwa tiketi ya chama cha PIK wanawania kiti cha eneo bunge la Kibwezi Magharibi. Katika eneo la Matungulu, Maitha Moffat Muia wa NAK anamenyana na Mule Stephen Mutinda wa Wiper na Musau Thomas Malinda ambaye aliwasilisha kesi mahakamani dhidi ya Mule Stephen kuhusiana na uchaguzi huu. Wote watatu wanamenyana kuwania kiti cha eneo bunge la Matungulu. Idadi ya watu ni katika eneo la Siaya tunaona wagombezi ni watatu na vituo vya kupigia kura ni 575 na takriban wapiga kura 300,000 wamejiandikisha kushiriki uchaguzi huo. Matungulu wagombezi ni watatu, vituo vya kupigia kura ni 101 na idadi ya watu waliojiandikisha kulingana na ile sajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ilikuwa ni takriban watu 47,000. Kibwezi Magharibi wagombezi ni watatu, vituo vya kupigia kura ni 164 na idadi ya wapiga kura waliojiandikisha ni 54,000. Mtazamaji, ni orodha tu ama matayarisho yanayoendelea kuhusiana na uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 17 mwezi huu na ambayo ni katika muda wa siku mbili zijazo. Manzu.
Naam, asante sana, na tutazidi kuletea taarifa hizo kwa njia moja kwa moja, hususan wakati uchaguzi huo utakaoanza. Tukiachana na hayo, mtazamaji, miaka ya nyuma iliyopita utakumbuka kwamba shilingi 1000 au hata shilingi 500 basi zingeweza kununua bidhaa nyingi na kusukuma siku, lakini kinyume na sasa maisha yamekuwa magumu. Hali hii imefanya maduka ya bidhaa au supermarkets kufuata mkondo wa uchumi wa kadogo. Mashine za kuuza bidhaa za kawaida kwa kiwango kidogo na bei nafuu zimeweza kubuniwa ili kuweza kukidhi ile haja ya mwananchi wa kawaida. Ni nini haswa ambacho kimesababisha njia hii ya kuuza bidhaa vijijini kuingia kwenye maduka ya bidhaa? Saida Swaleh anatuarifu zaidi.
Ni kawaida kuona biashara ya aina hii vijijini, mama pima hapa, mama pima pale, iwe ni bidhaa za upishi au hata za usafi kama vile sabuni, lakini imekuwa njia ya wafanyabiashara kuwafikia wateja wa mapato madogo, wakibambanya na hali ngumu ya maisha. Taswira iliyohamishwa kutoka vijijini sasa imebisha hodi mitaani na kwenye maduka ya jumla. Hapa mashine hizi zimetengwa kuuza maziwa kwa viwango vidogo, uchumi wa kadogoo kama wanavyoita wenyewe, watu kutoka tabaka zote wakilipia kiwango cha maziwa wanayoyataka na halafu kupimiwa kwenye vichupa hivi.
Ni rahisi nikilinganisha na maziwa ya pakiti. Nikinunua haya maziwa naweza kubakisha shilingi kama 20 kwa lita moja. Na sababu ya pili ni kuwa hii maziwa iko na mafuta, cream.
Sawia na mashine hii ya kupima maji inayotoa maji kulingana na pesa zako, nyingine ikiwa hii ya kupima mafuta ya kupikia, nusu lita ya mafuta haya yakiuzwa shilingi 100, huku lita nzima ikiuzwa shilingi 200, tofauti ya bei ikidhihirika na kumpa nafuu mnunuzi.
Most of them, they are of high quality and also the prices are good as compared to the other products here.
Ile bei ya mfuko mwenyewe ile tunaita packing ndio wanaondoa, na hii njia sasa wanatumia ya bulk selling, na ndio sasa inaleta hiyo bei iwe chini kidogo. Kwa hivyo
Hali ya uchumi imekuwa ngumu kuwalazimu wafanyabiashara kufuata mkondo wa mahitaji ya wanunuzi.
ukiingia kwa supermarket uwaulize kwa kikamili, watakwambia hii njia tunatumia kwa sababu sales ya hii ingine imeenda chini. Sasa lazima tujiulize watu watanunua kwetu namna gani, kwa sababu watu lazima wakule. Sasa ukiwa huna njia ya kupatia watu ile bei wako nayo kwa mfuko, sales zako kama mwenye biashara ndio imeenda chini.
Wachanganuzi wamedadisi kuwa iwapo hali ya maisha itazidi kupanda ilhali mishahara ya watu haipandi, basi bidhaa nyingine zitafuata mkondo huo huo kama vile gesi, petroli na bidhaa nyingine zaidi. Saida Swaleh, KTN Leo.
Aliyekuwa mbunge wa Mugirango Kusini Omingo Magara leo amekanusha madai ya kumiliki shehena iliyopatikana katika bandari ya Kilindini hivi majuzi. Akihutubia wanahabari, Magara alishtumu kamishna wa masuala ya forodha wa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA, Beatrice Memo, kwa kueneza taarifa zisizokuwa za ukweli kumhusu. Kampuni ya Market Masters kupitia barua iliyoandikwa na mkurugenzi mkuu Hemed Ehsani ilikiri kumiliki shehena hiyo. Aidha, Magara kupitia kwa wakili wake aliitaka KRA na kamishna Memo kumwomba msamaha, la sivyo awashtaki.
Dada Memo ambaye ni commissioner wa income tax customs ametoa taarifa ya kutoa kunihusu na jambo la kutoa description ambayo inaambatana na the name and person of Omingo Magara. Kuna barua imeandikwa tarehe 6/4 mwezi wa 10 mwaka huu, imewekwa kidole sahihi na Village Market Trading in the name of Market Masters, ya kwamba bidhaa hizi ni zetu, tunazihitaji kwa sababu maalum wanaoita Halloween Day celebrations.
Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa za biashara.
Nam ni afueni kwa waendeshaji magari baada ya tume ya kudhibiti kawi nchini kutangaza kupunguzwa kwa bei ya mafuta ya petroli nchini. Mafuta aina ya Super yamepunguzwa bei kwa shilingi 1 na senti 61 na hivyo sasa yatauzwa kwa shilingi 112 na senti 27. Mafuta ya dizeli yamepunguzwa bei kwa shilingi 1 na senti 8 na hivyo yatauzwa shilingi 104 na senti 47 kwa kila lita. Mafuta taa pia yamepunguzwa bei kwa senti 55 na sasa yatauzwa kwa shilingi 85 na senti 1 kwa kila lita. Kupunguzwa kwa bei hii kumetokana na kupungua kwa gharama ya kuagiza mafuta aina ya Super kutoka nje kwa asilimia 2 na senti .39, dizeli kwa asilimia 89 na mafuta taa kwa asilimia 2. Kwingineko, mtazamaji, wewe hula nyama gani au viatu unavyovaa au mkoba unaobeba ni ngozi ya mnyama yupi? Na si hayo tu, je, wajua kuwa mkojo una thamani? Ehe.
Mkojo wa sungura una thamani tele na ni baadhi tu ya faida zinazotokana na ufugaji wa sungura. Karonderi alizuru Embu na kukutana na mfugaji wa sungura aliyejawa na tabasamu tele kutokana na faida ya sungura.
Kinyume na siku za awali, ufugaji wa sungura unaendelea kushamiri humu nchini. Katika eneo la Nyeri, Peter Njogu Githinji ni mmoja wa wafugaji wa sungura hawa kwa minajili ya kujipatia fedha, na kwake ufugaji huu umemletea manufaa tele.
Ngozi inatengeneza mifuko ya makina mama, pouches, wallet, hata viatu, michipi. Kama sasa Thailand wanataka kwa ngozi za Kenya za sungura watengeneze michipi, lakini we cannot supply.
Kutokana na kuimarika kwa soko hili, sungura mmoja huuzwa kati ya shilingi 2,000 hadi 3,000, kutoka shilingi 20 hadi 50 peke yake kwa sungura mmoja alipoanza.
Nikiwa na sungura 60 utaona in one year time nitakuwa na sungura 600. Nikiwa na sungura 600, ukisema nikiuza sasa 200 nibaki na 400, 200 times 3. Nikiuza ngozi, niuse mkojo, niuse kinyesi chake, nitakuwa na zaidi ya 100,000.
Na si hayo tu, mkojo wa sungura una thamani kubwa sana. Kila uchao wakulima wanagonga mlangoni mwake wakitaka kununua mkojo huu.
Tukichanganya na maji, ukipeleka kwa shamba, unaanza kunyunyizia mimea yako, utakuwa na faida, manake hutumii chemical yoyote.
Vilevile nyama ya sungura inasifika kwa utamu wake.
Kitu mtamu sana ukipika vile inavyotakikana, manake sungura haitaki kupikwa na maji.
Ametunukiwa mara nyingi kwa ushupavu wake wa kufuga sungura. Na changamoto je?
Sana sana magonjwa ya kuhara, kutetemeka, kuvunjika miguu.
Naam, baada ya kuyasikia yote hayo kuhusu ufugaji wa sungura, je, umeshawishiwa ya kutosha kuanzisha biashara hii, hasa ukizingatia kuwa Bwana Njogu hupata takriban shilingi 100,000 kwenda juu kwa mwaka kutokana na ufugaji wa sungura? Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Mgawanyiko umechipuka kwa mara nyingine tena miongoni mwa baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu hapa nchini Kenya kuhusu siku kamili ambayo wanaopaswa kusherehekea ile siku kuu ya Idul Hajj, ambayo wengine wanasema ni kesho, wengine wanasema ni siku ya Jumatano, sherehe ile ya kuchinja. Japo kadhi mkuu alitangaza kuwa sherehe itaadhimishwa siku ya Jumatano ya tarehe 16, kundi jingine limejitokeza na kutangaza kuwa sherehe ni hapo kesho siku ya Jumanne tarehe 15. Kadhi pamoja na mashehe viongozi walimuunga mkono, walisema tarehe za kuonekana ni kwa mwezi Kenya ni tofauti na kule Saudi Arabia.
Saudi Arabian dates or we should follow Kenyan dates. I opt to tell them that, I mean, we should celebrate according to our local dates, Kenyan dates, which is going to be on Wednesday, 16th of October 2013.
Twajiandaa siku ya kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutekeleza ibada ya swala ya Idi hapo asubuhi.
Kumfuata Chief Kadhi ni lazima kwa kila Muislamu. Idi ni sunna, lakini kumfuata kadhi, Chief Kadhi, kiongozi wetu, amiri wetu ni lazima.
Twasema ni mambo ya mwezi. Ye kuna kusema anangoja mwezi wa kwetu huku Kenya, na sisi tunasema duniani jua ni moja na mwezi ni mmoja.
Watu wamezoea Chief Kadhi ndio anatangaza. Sasa ndio unakuta wengine wanampinga pia, manake kwa sababu anajua hata ukimpinga huwezi kumpeleka kotini. Sasa lazima tuwe na hiyo kanuni ambayo itadhibiti mambo.
Sisi ambao hatuko kwenye ibada ya haji ndio tumelazimika kuswali Eid al-Adha, ambao hapa Kenya insha Allah ni tarehe iliyotangazwa na Chief Kadhi wetu Sheikh Mudhar, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano.
Jamani Waislamu, tusibabaishwe kwamba tukafahamishwa kwamba idi hii ni idi ya kuwafuata wale. Hakuna idi ya kufuata.
Na michezoni, timu ya magereza ya volleyball inatarajiwa nchini hii leo, huku hatma ya kocha wa timu hiyo David Lung'aho ikisalia kitendawili.
Unatazama KTN Leo.
Karibu mtazamaji kwenye michezo ambako tunaarifiwa timu ya magereza katika mchezo wa volleyball ilitarajiwa kuwasili nchini muda mfupi tu uliopita, tuseme saa 1:20 hivi, kutoka jijini Zurich kule nchini Uswizi. Timu hiyo ya magereza ambao pia ni mabingwa wa vilabu barani Afrika walipoteza mechi zote mbili za makundi dhidi ya wenyeji Volero Zurich pamoja na Engrade Guangdong kutoka Uchina kwa seti 3-0. Akizungumza na KTN, kocha wa timu hiyo David Lungaho alidokeza kuwa watarekebisha baadhi ya makosa ambayo waliyafanya huku wakinuia kuangazia mashindano yajayo. Kwa taarifa kamili basi ungana nasi mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza.